Siku zote watu wamekuwa wakimsifia sana Diamond Platnumz kwa zile juhudi zake ambazo amekuwa akizifanya kuhakikisha kwamba mziki wake unakwenda mbali, lakini pia anapiga hatua kuweza kufika internationally. Lakini tu nikwambie tu kwamba sawa, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini ni ngumu sana kwa upande wa Diamond Platnumz kufika hata robo ya mafanikio ya Burna Boy. So Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wako nduki sana, tunaweza kusema wako very very hot, na kila mmoja lazima alitambue hilo na lazima ajue kwamba mtu kama Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wamekuwa hawawezekani, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja amekuwa akishangaa kwamba Burna Boy vitu hivi hapa anavifanyaje mpaka vinakuwa vinafika pale ambapo yeye amekuwa akifanya. Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao ni wa Afrika ama ni Mwafrika pekee ambaye kwa mwaka huu hapa ameweza kuchaguliwa kuweza kuwania tuzo za Grammy za mwaka 2021. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Burna Boy huwezi kumlinganisha hata chembe na Diamond Platnumz, kwa sababu kuwa Mwafrika wa kwanza Africa is not a Tanzania, it's not a Kenya, it's not a Nigeria only, but it's not a Ethiopia only, but it's not any kind of any one country, but it is all about all country in Africa. So hapo ndipo ambapo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Burna Boy ni mtu ambaye ni wa tofauti sana, ambapo tuliona tu tarehe 24 kitu kama hicho hapo, ambapo ilikuwa ni juzi, Burna Boy 25 ambapo Burna Boy aliweza kuteuliwa kuwania katika tuzo hizo hapo, ambazo tuliona pia tuzo hizo hapo zimekuwa na historia kubwa sana ulimwenguni, ambapo Burna Boy ndio ambaye ameweza kutajwa kuwania kipengele hicho hapo cha albamu bora ya ulimwengu kupitia albamu yake ya Twice as Tall iliyotoka mwaka huu mwaka 2020, lakini mwezi wa 8. So tuliona kabisa albamu hiyo hapo ilikuwa ikizungumzia vitu vingi sana vizuri, lakini vikimzungumzia Mwafrika ambaye anaweza kutumika kama hamasa kufanya mambo makubwa ya hivi sasa. Hii ni mara ya pili kwa mwanamuziki huyo kutajwa kwenye tuzo za Grammy. Katika tuzo hizo za mwaka 2020 alitajwa, lakini tuzo hiyo ilinyakuliwa na Angelique Kidjo kutoka Angola. So tunaona ni jinsi gani ambavyo Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwakilisha vyema Afrika na duniani kote. So ni dharau sana kusema za ukweli kuweza kumlinganisha mtu kama Diamond Platnumz na Burna Boy, kwa sababu tunaona yale mafanikio ya Burna Boy. Right, kweli Diamond Platnumz kweli ana mafanikio yake, lakini it is not simple, it is not, it's not fair kama ukimlinganisha Burna Boy na Diamond Platnumz utakuwa unakosea sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akijua ni jinsi gani ambavyo Burna Boy amekuwa akiwa na uthamani mkubwa sana, lakini Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na respect kubwa sana na kila mmoja amekuwa akimpenda Burna Boy kwa hali yoyote ile, kwa sababu Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa na heshima na wataendelea kuwa na heshima, kwa sababu Burna Boy amekuwa akiaminika sana kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. But ya Mungu mengi pia Diamond Platnumz anaweza kufika kama pale ambapo yupo Burna Boy, lakini kwa sasa hivi tunaweza kusema bado. So inatakiwa akaze buti na inatakiwa afanye mambo makubwa zaidi. So Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakihitajika kupewa heshima kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu mtu kama Burna Boy kuweza kufika na kuweza kuchaguliwa katika kipengele kikubwa kwenye Grammy, ujue ni kitu ambacho ni kikubwa sana na ni kitu ambacho hauwezi kutilia hata mashaka wala hauwezi eti kuleta mashaka ndani yake, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiona na kila mmoja Amekuwa akiamini tu kwamba Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya alright, na siku zote kuwa msanii pekee wa Kiafrika kuwa katika tuzo kubwa kama ile pale. Hiyo hapo inadhihirisha ni jinsi gani ambavyo wewe umekuwa matured, lakini pia umekuwa mmoja kati ya watu ambao ni wa kutegemeka katika bara lako uliokuwa nalo, kwa sababu kitendo cha Burna Boy kutoka as a one person ambaye amekuwa katika Afrika, basi ujue ni kitu kikubwa sana. Hata kama ni nani lazima angeweza kukili moto huu hapa wa Burna Boy. So Davido ni mmoja kati ya watu ambao lazima wakubali tu kile kitu ambacho amekuwa kikifanya Burna Boy ni kitu kikubwa sana, na ni kitu ambacho hata wewe kama utaweza kuiga basi itakuwa si dhambi, kwa sababu Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana, lakini mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijua kitu gani ambacho wamekuwa kikifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Burna Boy. Na siku zote Burna Boy ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa anakijua kitu anachokifanya, kwa sababu sasa hivi tunaweza kusema top 3 pale Nigeria, basi Burna Boy ni mmoja kati yao, ukimhusisha na Wizkid, ukimhusisha na Davido. So Burna Boy ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiua sana na wakifanya maonyama makubwa sana, na ndio maana tumeona akitokea katika sehemu mbalimbali kama hizo hapo katika Grammy na akiwa msanii pekee. So Burna Boy tunaweza kusema kwa sasa hivi ni msanii pekee ambaye amekuwa akifanya mambo makubwa sana, mambo ya kiutu kubwa, kwa sababu si kitu kidogo unaweza kuchukulia poa, lakini is not a simple deal, kwa sababu ukishakuwa mtu pekee katika tuzo kama ile pale ya Grammy, basi ujue ni kitu ambacho kitakuletea heshima kubwa sana, whatever the case you won or not, but at the end of the day lazima ujue tu kwamba historia inazidi kuandikwa, na kwa sasa hivi ni mara ya pili Burna Boy anakwenda kugombania tuzo ile pale. So utaona ni jinsi gani ambavyo Burna Boy amekuwa akipata heshima kubwa sana all the time. Amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiua sana kinyamwezi, lakini pia wamekuwa wakileta hamasa kubwa sana Afrika, lakini pia wamekuwa wakileta heshima kubwa sana Afrika. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho cha kujivunia sana, na ndio maana tunaona watu kama wakina Wizkid wamekuwa akipigwa bao la kisigino sana na Burna Boy, kwa sababu Burna Boy ameshakuwa mmoja kati ya wasanii ambao. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukusanukia? Kwa sababu tunaona vitu tofauti tofauti vimekuwa vikihappen kwa wasanii wetu wa Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kuweza kudrop tu comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho una think kutokana na situation hii hapa, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.